Gor Mahia Steve Polack ana wasiwasi ukosefu wa mishahara kwa wachezaji wa Gor Mahia huenda ukasababisha mpasuko wa kikosi pamoja na matokeo duni katika ile kambi. Gor kwa sasa inaongoza ligi kwa alama 25 baada ya kucheza mechi 10, lakini wachezaji wa Kogallo hawajalipwa kwa muda wa miezi 4 hivi sasa. Ali Hassan Kauleni, hii si taarifa ya kufurahisha ndani ya kuongeza tena ule uchungu wa masubiri katika taarifa ile ya kwanza haswa soka. Kuna balaa kweli Kenya. Gor Mahia bingwa mtetezi, bingwa zaidi ya mara 8, hawajalipwa miezi 4. Baadhi ya wachezaji hawendi kwenye mazoezi, wanapiga mazoezi wakiwa na njaa. Kocha Steve Polack ameingia hofu.
Ameingia hofu na nitakueleza nilikuwa Kisumu. Gor Mahia dhidi ya Ulinzi na gumzo kubwa lilikuwa hili, aliulizwa Polack, baadhi ya wachezaji hatuwaoni kina Muguna. Unakumbuka Muguna palikuwa na tetesi kwamba ataka kujiunga na KCB amewasilisha jiondoe.
Kweli kabisa.
Akasema ana jeraha ndio maana hayupo. Tukanyamaa. Lakini nitakwambia kitu, walipocheza Gor Mahia hawakuonyesha ile njaa ambayo wamekuwa nayo.
Bwana mmoja naye huyu
Nilimuona alikuwepo, alikuwa nahodha siku hiyo, alifanya kazi nzuri Boniface.
engine hii nayo ikitangaza kutoka,
Sasa wasiwasi ni huu. Huyu atakuwa anakwenda CECAFA. Amejumuisha yeye Muguna, nafikiri wachezaji walikuwa karibu wanne wa timu ya Gor Mahia.
ndio ndio
Sasa wasiwasi wangu ni huu, sio Gor Mahia pekee Ahmed, hata AFC Leopards. Umeona? Wachezaji zaidi ya miezi 4 pia wameomba. Sasa shida ni hii, utaondoka Gor Mahia uende wapi? Utaondoka AFC Leopards uende wapi?
Kila mmoja yani ukiona kwako kuna ungua, kwa mwenzio kuna teketea swa.
Panateketea kote kote. Ushapata? Basi Soni usiseme, Chemelil wanabebeshwa mabao usiseme. Hata na timu ambazo tulifikiri zina udhamini zimetulia kama Bandari, hali si nzuri, matokeo hayaonekani. Na nilikuwa naona AFC Leopards, ukiona AFC Leopards na Gor Mahia zinapata tabu kwenye ligi, ni kichwa cha ligi. Hiki ndicho kichwa cha ligi. Polack amezungumzia hayo. Kasambungo pia kuna wakati wakicheza na Ulinzi alisema nafikiri Sofapaka hawajafanya mazoezi mwezi mzima na wanacheza ligi ya Kenya.
Ndio
Kwa hiyo nafikiri
Kahata pamoja na wenzake mapema walianza kuliona hilo.
wakaondoka,
Hata yule bwana Oktay pia akaona mustakabali hapa mambo si mazuri,
akaondoka. Na kuna wachezaji nimeona Suza Kayumbo, namkumbuka yule alikuwa AFC Leopards, watu wanaondoka kinyemela. Mali yule alikuwa Diara pale AFC Leopards, kuonesha kwamba uliona ile makala nafikiri ameandika jana tu kwenye gazeti.
hakuko vizuri.
Ufumbuzi utatoka wapi?
Tunasema wadhamini hazina, hakuna fedha, kimya, pamoja na wadhamini wamejiondoa.
Wizara kimya, FKF kimya, KPL wasimamizi kimya. Sasa wachezaji wameamua bwana, tusipoanza kudondoka watu watafikiri mambo ni mazuri.